Katika kile ambacho nimekiona kama mojawapo ya njia za kustamp out authority na kumake it known kwa wote kuwa yeye ndo rapa mkali sana, and to be specific in Africa. OG amecome out na kuwatask wa Tanzania kupitia track ili iweze kubainika ikiwa kuna yeyote anayemtoa katika game, na wazo likanijia katika akili zangu, what if we Christians made efforts to stand out kama Khaligraph? What if we Christians became zealous about the things that we do for the kingdom business? Inasikitisha sana that baadhi ya wale ambao tunafanya preachings kwenye mitandao ndo weekend tunapatikana kwa mahoteli tukifornicate, that baadhi yetu tunaosimama na kunena ya kiungu ndo tunapatikana katika njia ambazo hazistahili. Why can't we take steps kama za Omollo? Tuseme hata sisi tuta stand out in the way we love God, in the way we seek God, in the way we pray, in the way we fast, in the way we walk katika macho ya watu wa dunia. Mimi sisemi kuokoka kuwe ni kama mashindano, na wala sisemi kuwa hatuna watu ambao wanajitahidi. My point is, ipo kazi ya kufanywa, yemo mambo yanayohitajika yafanyike, that at the end of the day we may be in a position to bring out the right picture to the public domain of the Christ we daily talk about. So vile ambavyo watu wa secular wanavyojitahidi kama Khaligraph Jones kwa kutaka kutask wale wengine waweze kucome out na kuonyeshana uwezo walonao, na feel hata sisi Wakristo tunafaa ku stand out, sio kwa kucome out na kuthrow challenges, but kwa kujitahidi tusije tukapatikana katika places ambazo zifai, kwa kujitahidi that we may not be found in places that will make men hate this God that we daily preach about. The Bible says in the book of 2 Timothy 2:19, "For the Lord God knows those wise. Let whoever claims to belong to Christ turn away from iniquity." Huyo anayesema kuwa I belong to Christ, let this person turn away from things that do not please God. So kindly, good people, let us stand challenged that as others make a step to make people get to know what they do, we should as well make efforts to make men get to know that we are seriously seeking God, that we are serious about kingdom business. Personally, I am decided na najitahidi, ninajua mapungufu yako, but I have decided that despite all this, nitajitahidi kukamilika mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Paulo says tujitahidi kukamilika mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. So that is the kind of effort that I want us all to make, that at the end of the day tutakuwa tuna live our purpose as men and women who have chose to walk in the ways of light. My name is K and this is KAY254. Kwa wale ambao hawajapata nafasi kuweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama KAY254. Fika pale Facebook uweze kutufollow. Vile vile ukipata nafasi kufika pale TikTok, go follow that account. Ukipata nafasi vile vile kufika pale YouTube, kindly make sure that you give us a subscription. Cheers and link up in the next project.